Bila kuoneana kijicho, tufanye kazi bila kusemana vibaya. Tenda kazi uliopewa na Bwana katika jamii yako, katika kanisa lako, katika ndoa yako, katika familia yako, katika sehemu zote na kwenye uwananzengo. Ukifanya hivyo, Mungu atakubariki kwa sababu umetenda ulio wajibu wako kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukifanya kile ndani ya kanisa, wewe yamkini ni mchungaji, ukafanya mchungaji, mwinjilisti, hali kadhalika, mzee wa kanisa, mwimbaji na Wakristo wote, kila mmoja akitenda ulio wajibu wake, hapo ndipo tunauita umoja wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Umoja ndio tunu pekee Kristo aliyoiona kwamba ni njema kwa kanisa lake, ili kila atakayeishika hiyo, kila atakayetumikia hiyo, kila atakayeitenda hiyo, kila atakayesimama katika umoja atakuwa ametimiza wajibu ambao Mungu ameutaka, kama jinsi wao walivyo wamoja na kila mmoja anatenda kazi yake kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa ni mama, tenda kazi njema ya umama wako. Ukiwa baba, ilee vizuri familia, fundisha vizuri kanisa, fundisha vizuri familia yako. Wewe ukiwa ni mwimbaji, imba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ukiwa ni Mkristo kanisani, timiza ulio wajibu wako. Ukifanya hayo na kila mmoja akitenda hayo, akitenda sawasawa na Mungu atakavyo, hakika tutakuwa tumetimiza nia ya Kristo ya kuwa na umoja wa kulijenga kanisa lake, kuujenga mwili wa Kristo, kuweza kutimiza mapenzi ya Mungu katika utatu wa Roho Mtakatifu. Amen. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunakushukuru. Asante kwa sababu wewe uko nasi na sisi umetupa neema ya kila mmoja na karama yake, kipawa chake na uwezo wake. Tusaidie na sisi, e Mungu uliye hai, tutumike kama upendavyo wewe kwa nafasi zetu, kila mmoja katika nafasi yake, ili tujenge mwili wa Kristo kama Baba, Mwana na Roho Mtakatifu watujengavyo sisi na imani ya Kikristo ndani mwetu, kwa utukufu wa jina lako, e Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.